Nimeona nichukue kiasi dakika mbili tatu niachie. Kwa hivyo naomba tu kama alivyosema Bi Hasina tustahamiliane na Bwana Humphrey, na kushukuru sana kwa jinsi ulivyowasilisha hii mada. Ndio maana nikakuachia muda mwingi, kwa sababu pale nilikuwa nakuonesha tu kama ninakugaia dakika 7, lakini nilivyoona kwamba kuna umuhimu wa kuelezea hii mada, nadhani mtakubaliana na mimi kwamba ilikuwa ni sawa kuachia dakika zaidi ili aendelee. Kwa hivyo sasa hivi namwita Bwana Awadh Ali Said na Bi Salama Kombo. Hawa ni wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ili wafafanue kidogo, watoe ufafanuzi wa rasimu ya katiba. Njoo hapa.
Alaikum. Asante mwenyekiti, na nimshukuru mwenzangu Humphrey Polepole kwa maelezo yake katika mada yake. Mimi kazi yangu ni ndogo tu, kama kuna pahali ambapo pengine ningetoa ufafanuzi, lakini sioni kwamba na jukumu kubwa la ufafanuzi kwa sababu mengi yamejifafanua. Lakini jambo moja ningependa niliseme mwanzo. Katika mchakato wa kupata katiba mpya, tujielekeze sana kila jambo na kila kifungu kujijengea hoja. Hoja ndiyo kitu cha muhimu, na hoja inakubaliwa mwisho wa safari baada ya kufanya majadiliano ya uhuru kabisa. Kuwe na dialogue. Watu tukwepe kabisa kila jambo kulitizama tukiwa tayari tuna ile prejudice fulani kwamba jambo hili ni zuri, jambo hili ni baya. Katika katiba hii ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo dialogue na ujenzi wa hoja ili lile jambo lipate muafaka, kwa sababu mwisho wa safari katiba iliyokuwa haina muafaka wa kitaifa, katiba hiyo itakuwa inaleta mikwaruzano kila mara. Kwa hivyo ni muhimu sana kupata muafaka katika kila jambo, na watu watafikia muafaka kama wataingia katika dialogue. Na dialogue kwa maana ya mazungumzo ni kuwasilisha zile hoja. Hoja ambayo itakuwa na nguvu na ina ushawishi mkubwa na inaonekana kwamba hii ina msaada kutuondoa pahali fulani, hiyo ndio hoja ambayo inaweza kuwa ya mwafaka. Mimi kwa kutoa ufafanuzi, mwasilishaji mada, mwenyekiti, nina dakika ngapi? Maanake sitaki nikuvunjie nidhamu yako.
Wewe endelea, mimi usichukue muda mrefu, lakini nikiona kuna muhimu kwa kukuachia nitakuachia.
Haya, asante sana. Haya, asante sana. Mwenyekiti na mtoa mada mwanzo alizungumzia kuhusu kugongana kwa hizi katiba zetu. Hatuna haja ya kwenda ndani. Hili limezungumzwa sana kwamba katiba zetu zinagongana. Lakini kwa kweli zinazogongana si katiba zetu mbili tu hizi. Na katiba zetu hizi mbili zinagongana na ile katiba kuu ambao ni mkataba wa muungano. Nadhani maamuzi ya kimahakama na wasomi wote wa kikatiba wanakubaliana kwamba katiba kuu katika Jamhuri ya Muungano ni ule mkataba wa muungano. Kwa kisheria wanaita ile Grundnorm. Mkataba ule ndio uliozaa hizi katiba mbili. Kwa hivyo la kwanza tujue kwamba sio zinagongana hizi tu, lakini na hizi zinagongana na ule mkataba ambao ndio uliounganisha nchi hizi na tukawa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mifano midogo tu. Jambo la kwanza, mambo ya muungano yalikuwa 11, sasa ni 22. Yamezungumzwa mengi kwamba yameingizwa kinyemela, yameingizwa hivi, kila siku tunayasikia. Wengine wanakuambia Zanzibar iliposarenda uwezo wake wa kutia mikataba ya kimataifa, haikuwa tena na uwezo wa kuingia mikataba ya kimataifa, na ndio hata ilipoingia OIC ikaambiwa stop, huna uwezo huo. Wengine wakajiuliza, kama sikuwa na uwezo wa kufanya hilo ina maana katika anga za kimataifa Zanzibar iliondoka, ilifutika, ikabakia katika anga za ndani. Kama katika anga za kimataifa ilifutika, ilipata uwezo wapi wa yale mengine ya baadaye kuyasarenda? Kwamba as an international person hayupo tena. Na tunajua katika sheria za kimataifa, international law, yale mataifa ndio subjects of international law. Kama haipo, ina maana haiwezi kujiunga na kimataifa. Kama haiwezi kujiunga na haipo, iliwezaje mambo yake mengine baadaye kuyasarenda? Kwa hivyo tunaambiwa mgogoro yameingizwa kinyemela. Mgogoro mwingine unaambiwa mkataba ule unatamka rais wa Zanzibar atakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kuja kwa vyama vingi 92 mwaka 94 kupitia kamati ya Jaji Bomani, pendekezo likaja asiwe moja kwa moja, lakini tuwe na mgombea mwenza. Kwa hivyo katiba ya sasa inatambua mgombea mwenza, mkataba wa muungano unamtambua yeye kama makamu wa rais. Hoja zinakuja hata ndani ya mfumo wa serikali mbili. Zogo likaja kwamba sasa huyu ni rais wa Zanzibar, kateuliwa, kachaguliwa na Wazanzibari, leo tunampa madaraka yale. Rais wa jamhuri akiondoka, akiumwa, akifa, yule anakamata kiti. Akikamata kiti anatawala watu ambao hawakumchagua wala hawakwenda kuwaomba kura wala hana uhalali kwa katiba hiyo. Kero nyingine. Kwa hivyo nakusudia kusema kwamba katiba zetu mbili zinagongana baina yao, lakini pia zinagongana na mkataba wa muungano. Sasa rasimu hii moja katika mafanikio ni kwamba imejaribu kwa kiwango kilichoweza kuondokana na ile migongano na zile kero. Sasa kama kuna mgongano bado upo au katika pendekezo fulani bado linaleta mgongano, watu walijadili ili litatuke, tuwe na katiba ambayo haina kero, haina mgongano. Huu ndio huo msingi wetu. Mimi siku zote huwa naamini kwamba msingi uwe ni huo. Msingi usiwe, kwa mfano, msingi mimi nilidhani katika Jamhuri ya Muungano msingi uwe ni muungano, na hiyo nilitegemea iwe ndiyo sera za vyama, kuwepo, kudumisha na kuimarisha muungano. Namna ya kuendesha muungano, kama tutakuwa na utaratibu huu, serikali moja, serikali mbili, serikali tatu, huo ni utaratibu utabadilika kwa mujibu wa hali halisi ilivyo. Sio kwamba hilo liwe ndio kitanzi kimetufunga, hatuwezi kutafuta namna ya kudumisha muungano na kuuimarisha kwa sababu tayari tumejifunga kitanzi fulani. Hata katiba isiwe kitanzi. Katiba inaweza ikenda baada ya miaka 30, 20 tukaona hapana, tumekwama haya. Katiba inabadilika. Sasa nikifafanua jingine ambalo hivi sasa linaonekana kabisa. Tume ilipotoa rasimu ya mwanzo ilipata mambo mengi. Kuna kasoro hii, kuna kasoro hii, kuna kasoro hii, kuna kasoro hii, na mengi yalirekebishwa. Ilipotoka rasimu ya pili, inaonekana umma umeelekea au umeelekezwa katika kuangalia ajenda moja. Na mimi nashukuru katika ufunguzi wake mgeni rasmi alituambia kwamba kuna mambo mengi humu tuyaangalieni, kwa sababu bila ya kuyaangalia hayo, hata huo muundo ambao wewe unauamini kwamba utakuwa ni bora, huo muundo huo unajengwa na mambo mbalimbali. Huo muundo huuchomoi katika kifungu kimoja. Kwa hivyo, je, yale mengine una maoni gani?
Hayo yote watu wayajadili kwa uhuru na kwa uwazi. Katiba hii haitobaki ya mtu fulani, haitobaki yangu. Mimi si katiba yangu, si katiba yetu, sio humu ndani. Hii ni katiba ya taifa na wala si ya taasisi fulani, si ya chama fulani. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba ni katiba itakayolinda ile muafaka wa kitaifa. Hilo liwe ni la msingi kabisa, ndio lituongoze. La pili, baada ya kutoka hii rasimu, imeonekana jambo ambalo ndio nilivyosema kama ni kweli, tumeona kwamba jambo lililoleta mvuto bado, mimi nasema wala si mgogoro, ni mvuto tu. Watu wamevutiwa na hizi hoja kwamba ama serikali mbili au tatu, ni mvuto tu katika katiba, na huo ndio uhai wa mjadala, wala si swala la kuvutana, wala si swala la mshindi, ni mvuto. Rasimu imetoka, jambo yaliyovutia wakati ule wa rasimu ya mwanzo yalikuwa mengi, hivi sasa limebaki ni jambo la muungano katika muundo. Na kwa kweli hata katika muundo, hoja inayokuja kwamba muundo huu una kasoro fulani, pengine utakuwa na gharama kubwa kuuendesha. Wengine wanasema utapelekea kuvunjika kwa muungano. Sasa mimi fikra yangu ni kwamba anayesema utapelekea kuvunjika kwa muungano afafanue kwamba bwana, kuna kasoro hii na hii na hii, hofu yetu imejengeka katika ABC, ili hizo ABC zifanyiwe kazi. Kama hazifanyiliki kazi, basi watu waamue kwamba mfumo huu sio mzuri, mfumo bora ni huu huu. Lakini baada ya kushawishika kwamba kweli mfumo kadhaa una kasoro kadhaa ama una fursa kadhaa, kwa hivyo hiyo ifanywe kwa mjadala mpana zaidi. Mimi nimekuwa nafuatilia sana hasa hii swala la gharama, na wengine wamekuwa wanasema gharama zitakuwa kubwa. Kwanza hiyo. Ya pili wanasema Zanzibar haina uwezo wa kuchangia. Sasa na hapa amepaeleza mtoa mada, nitafafanua kidogo tu. Kwanza hivi sasa tuna serikali mbili, ya Jamhuri ya Muungano, tuna serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tukiisoma hivyo vifungu vya kufafanua tu alivyoeleza mtoa mada, tukianza na kifungu cha 64 kwa wale wenye katiba,
Kwa urefu naona.
inasema mamlaka yote ya kutunga sheria juu ya mambo mengine yote yahusuyo Tanzania bara yatakuwa mikononi mwa Bunge. Mambo yahusuyo Tanzania bara. Kwa hivyo mamlaka moja tunayo. Mamlaka yoyote ya kutunga sheria katika Tanzania Zanzibar juu ya mambo yote yasiyo mambo ya muungano yatakuwa mikononi mwa Baraza la Wawakilishi. Tukienda kifungu cha 34 kinasema kutakuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa na mamlaka juu ya mambo yote ya muungano katika Jamhuri ya Muungano na pia juu ya mambo mengine yote yahusuyo Tanzania bara. Katiba yetu hii inatujengea mamlaka tatu katiba yenyewe. Mamlaka mbili ya Tanzania bara na ya muungano yamechanganywa, yanasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mamlaka ya Zanzibar yasiyokuwa ya muungano yanasimamiwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo hivi sasa tunazo mamlaka tatu zinazotambuliwa ndani ya katiba zetu za sasa. Rasimu ilichofanya na imefanya kwa sababu muungano, sidhani kama yupo mgeni asiyozijua kero na mambo chungu mzima yanatajwa kila siku, kero za muungano, kero za muungano. Kituo cha Katiba cha Afrika Mashariki, Kituo cha Katiba cha Afrika Mashariki Chenye makao makuu yake Uganda kilitoa kitabu wanaita Federation Within a Federation, shirikisho ndani ya shirikisho. Wanasema muungano huu umeundiwa tayari tume takriban 50, na wamezitaja mule baadhi yao zile mashuhuri, kuangalia makero. Kwa hivyo swala la kero lipo kwa pande zote. Kwa hivyo pendekezo la rasimu limejaribu kujenga hoja ya kuweza kuwa na muundo utakaoondokana na kero. Kama kuna hoja kwamba muundo uliopo unaweza pia kuwa ni jibu kwa kero, hoja hizo nazo ziibuke, zijadiliwe. Hakuna katika katiba ya nchi mtu kujifanya ni mmiliki wa katiba, watu wote wajadili, kila mmoja kuwe na uhuru wa kuzitoa hoja. Lakini kunasibisha suala la gharama kwamba serikali tatu italeta gharama. Jamani, kinacholeta gharama ni zile mamlaka zinazojengewa matumizi. Nafikiri watu wa bajeti wanaelewa. Si wingi wa serikali, si wingi wa mabunge, si wingi wa mahakama, ni zile taasisi husika. Kwa mfano, hivi sasa tuna mabunge mawili sisi, Bunge la Jamhuri ya Muungano na Baraza la Wawakilishi. Kule tuna 357, huku tuna 81. Ni 400 takriban 37. Mabunge mawili. Kwenye mabunge matatu yaliyopendekezwa utakuwa na Bunge la Jamhuri, Bunge la Tanganyika na Baraza la Wawakilishi. Litakuwa mabunge matatu yana kasoro ya wabunge takriban 60. Kwa mfano, rasimu hii imependekeza hiyo serikali ya Jamhuri itakuwa na mawaziri na manaibu wasiozidi 15, wasiozidi. Leo Zanzibar tu baraza letu mawaziri na manaibu ni 28. Tanzania bara Jamhuri ya Muungano ni 67. Kwa hivyo kama ni gharama, basi suluhu ni kwamba na hizi katiba zetu nyingine tuzielekeze, tuweze kujenga serikali ndogo, tuweze kujenga mabunge madogo, ili pesa zinazokwenda katika utawala ziwe chache kuliko zinazokwenda katika uendeshaji na maendeleo. Kwa hivyo nadhani hatushindwi na ubunifu. La umuhimu tuwe na ubunifu, na wenzetu katika bunge, waheshimiwa tuliowakabidhi kijiti, twende kule tukiwa na ubunifu wa wazi, ili kipatikane kitu kitakachojenga mwafaka.
Nakuachia muda mdogo zaidi, naona umechukua muda sana.
Nimebakiwa labda na dakika 5 tu.
Haya, lakini jitahidi mada
Haya, asante mwenyekiti. Asante. Kwamba mfano hatuwezi, Zanzibar haiwezi kugharamia. Nadhani mtu wa mada sina haja ya kufafanua sana. Leo Tanzania bara ina square kilomita 900,950,000. Sisi ni square kilomita 2600. Zanzibar inatoka mara 400 ndani ya Tanzania bara. Tanzania bara peke yake ni kubwa ukiichanganya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zanzibar, zote hizo ziweke ni nchi moja, bado Tanzania bara ni kubwa na square mita kilomita 100,000 zinabaki. Leo ukija kwenye suala la kikatiba, mfano ulinzi, gharama za kuilinda moja, kwa sababu sisi tunatoka mara 400, ni sawasawa na gharama kulinda ile 400, mapande 400. Hiyo utagharamika ama umo ndani ya muungano, uko nje ya muungano, wewe mahitaji yako yatakuwa ni hayo. Mfano, chukua polisi. Polisi kwa viwango vya kimataifa, polisi mmoja anatakiwa alinde watu 400. Milioni 45 wa Tanzania bara, unataka polisi 100,000 takriban na 20,000. Hao unaohitaji, ama una muungano, huna muungano. Una muungano serikali moja, mbili, tatu, zozote. Zanzibar inahitaji polisi 2700. Una muungano, huna, serikali ngapi, serikali ngapi? Je, huyu anayehitaji polisi 2700 atachangia sawa na yule mwenye polisi 120,000? Haijawahi kutokea. Lakini hata sasa tujiulize, moja ya kero ilikuwa ni huu mgao wa misaada na mengineyo. Mwaka 94 serikali zetu mbili hizi zilifikia pahali pabaya sana. Maana hizi kero kwenda kwa undani hizi, Tutakubaliana sote kwamba tulifika pahali, kila nukta tulifika pahali pabaya sana. Tukaileta IMF hapa, shirika la fedha la kimataifa. Mwaka 94 wakatoa suluhu, wakasema basi kwa hii tunawapa suluhu, Zanzibar apewe mgao wake na huu apewe mgao wake. Zanzibar imeambiwa ipate 4.5%. Kwa nini haikuambiwa ipate 50%? Leo mtu anasema wizara hii inatumia zaidi ya bajeti ya Zanzibar. Wizara moja tu. Ndio. Zanzibar haina mahitaji hayo. Lakini mbona hapo mwanzo hatukuambiwa kwamba Zanzibar ipate 50%? Leo katika kuchangia tulikuwa tunapata 4.5%, nayo wengine wanasema, watendaji wanasema bado ina mgogoro, haipatikani sana, sijui. Lakini mbona hatukuambiwa kwamba tupate 50? Kwa sababu kuna ile scale of assessment inayofanywa, mahitaji yako, matumizi yako, uwezo wako, capacity to pay na mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi nadhani, sitaki nimwendee nje wakati mwenyekiti, hoja nyingi ziwekwe uwanjani, watu wazijadili bila ya hofu, bila ya jazba.
Nusu dakika.
Hoja inavunjwa na hoja. Asante mwenyekiti.
Sasa hivi namwomba Bisalama ni mjumbe, na ninachokuomba ni kwamba yale ambayo yashazungumzwa.
Sina mengi ya kuchambua katika mambo yote aliyotoa kijana, yalikuwa yashatosha, lakini na mambo kidogo tu. La kwanza kabisa la muhimu, naomba sote tunakwenda katika Bunge la Katiba tuchukue dhima tunayoichukua, tuitilie rohoni kabisa. Sisi tunachukua dhima kwa wananchi kwenda kuambia kwamba tunakuja kutetea kwa maslahi yenu na tumechaguliwa kufanya hivyo. Wakati unaichukua dhima, usije ukenda kule ukenda ukajaribu kutia mambo yako unayopenda. Hapa tunaondoka hapa, tunajua wananchi shida zao, tunajua muungano wetu shida zake. Sisi tusende kule na vitu vyetu kichwani tukajitia kwamba mimi msimamo wangu wa chama changu ndo huu huu, irrespect ya mambo yakitokezea. Tusende kule tukazungumza kama mimi jumuiya ilonituma na kwenda kuizungumzia hivyo hivyo hata watu wataposema. Sio, wenzangu washazungumza kwamba sisi tunataka tukazungumze kwa hoja. Hoja ikiwa nzuri lazima ipite tu. Ukisema serikali tatu, ukisema serikali mbili, ukisema serikali moja ndo muafaka tutakuwa nayo, basi hoja ikiwa nzuri, basi tuanze tu ni kwenye serikali moja. Hamna tabu. Sisi wa Tanzania tubaki na roho zetu safi. Lakini vile vile tunapokwenda kule tuwe na maridhiano. Tusije tukenda tukawa sisi tumesimama kule, huyu kasema hili wakati yeye katoa fikra zake kabisa kwa mujibu alivyoona yeye, kwa maoni alivyo, tukenda tukamwambia kwamba ndio nini kafanza nini, tukitoka usubuhi kesho hatuulizani hali. Silo. Twende kule sote kwa lengo letu, mustakabali wetu, kufikia katika nchi yetu amani, utulivu na katiba nzuri ambayo tutakuja kuielewa na kwenda nayo vizuri. Sote tunajua malalamiko tulionayo, sote tunajua masikitiko tunayo. Mimi nilikwenda katika mabaraza ya katiba bara na hapa. Nilipokwenda kwenye mabaraza ya katiba, wananchi wanakuja kuzungumza, tunataka serikali mbili. Lakini mambo ya fedha, mambo ya nini, mambo ya nini, mambo ya nini yawe ya Zanzibar, tutayapata wapi kama hajatiwa katika katiba? Na yatatiwa vipi kama tunazungumza kwamba mimi nakwenda na mkakati wangu wa lile lile? Na kuombeni kabisa twende na hoja zetu, tujue matatizo yetu Wazanzibari tulionayo, tujue kabisa. This is an opportunity for the last 50 years hatujaweza kuipata. Ni mara ya kwanza wananchi tumepata fursa kutoa maoni yetu katika katiba. Na katiba ni kitu kitachotuendesha kwa miaka 50 mingine. Sio tunarudi baada ya kuja na katiba, tunarudi tunaanza vile vile kuanza minunguniko, na minunguniko ikianza inaanza kuwa na fitna. Fitna zikianza zinakuja na shari. Kwa hivyo ningekuombeni tu mimi kabisa kwamba tunatoka hapa tuwe na lengo letu moja. Sisi wananchi wa Zanzibar tunataka 1, 2, 3, 4. Hakuna Mzanzibari aliyosema hautaki muungano. Hakuna Mzanzibari anaweza kukaa kuishi bila ya muungano. Imekwisha. Kama tuliweza katika huko miaka 64 kabla hatujaingia muunganoni tulikuwa hivyo, lakini from there mpaka huko tutakwenda, muungano ndio heshima yetu, ndio haki yetu, ndio kitu chetu, kwa sababu sote tunautaka ulinzi kwa kaka.
Zanzibar tuko sisi, tuko fragile, nasema kwamba wepesi, hatuwezi kujihami wala kujidefend. Kaka tunamtaja, tunamhaji, tuna haja naye, tuko wazi kabisa, anapoingia popote adui ataingia tu akiwa anataka. Kwa hivyo mimi nakuombeni kabisa, twende kule letu moja. Mimi chama changu, huyu chama chake, huyu chama chake, lakini matwaka ya Wazanzibari sisi ndo tunawajua. Na hii tumeunda katika tume, tumeweka tume ya maridhia ya nini, ya uratibu. Tume ya uratibu hatukuiweka tu bure bure. Already tunayo kamati ya uratibu inokwenda kwenye waziri mkuu na makamu wa pili wa rais. Imefanya nini? Haifanyi kitu ila kwa huruma ya mtu aliyokuweko madarakani. Akiweko pale mtu mzuri, mambo yatakwenda. Akiwa hayupo, hayendi. Lakini tukiiwekea sharia ndani ya katiba ina msingi, itakuwa ni kitu ambacho lazima kila mtu akitekeleze kwa mujibu ya sharia na katiba inavyosema. Vile vile tusiache kabisa kuzungumzia, tumezungumza habari ya uwiano. Uwiano tunasema tusizungumze hayo, haiwezekani tusizungumze. Kama Zanzibar ina sehemu yake moja katika muungano itapata, tuseme mabalozi wawili katika watokwenda mabalozi 55, basi tuwe na hakika kama wale mabalozi wawili tunawapata. Sio iwe mtu anakuja siku ya kuamua kwamba yeye anataka mabalozi 55, sisi kimya. Tunao watu, tunao, nikasema hapa tuko wengi katika Wazanzibari tuliosoma, lakini sasa usomaji wetu unakwenda kudharauliwa kule ndoni. Lakini ikiwekwa katika katiba, sisi sote tutakuwa hakuna ugomvi. Sehemu zetu tatu, balozi zetu tatu, basi tunajua sisi mwakani wanachaguliwa mabalozi, tunatafuta vijana, na hatujapata kupeleka mtu bara akafeli, hatujapata toka tumeanza 64 mpaka leo. Mwisho juzi mmemwona sana.